Wapendwa taifa la Mungu, ujumbe tunaopata katika neno la Mungu hasa katika Injili tuliyoisoma hii ya Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3 ni utume wa Yesu, utume wetu, utume wa kanisa. Tumesikia katika somo juu ya utume wa Yesu. Tumeambiwa kwamba yeye alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri au kufundisha na kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Na ni kweli ujumbe wake ilikuwa ni habari njema kwa watu wote, kwa wanadamu, kwa sababu katika kazi hiyo tunaona yaliyojitokeza katika uweza wake ilikuwa ni kuponya wagonjwa na kufufua wafu, ilikuwa vile vile kutoa pepo au kufukuza mapepo, na vile vile lililo kubwa zaidi na la muhimu, Yesu alisimama kama kipatanisho kati ya Mungu na wanadamu, yani ule uwezo wa kusamehe dhambi. Na hivyo tunaambiwa kwamba matokeo ya utume huu wa Yesu basi yaliwavuta wengi. Wengi waliamini, wengi wakamfuata, waume kwa wake. Ukiacha wale 12, tunaambiwa walikuwepo wengi zaidi wafuasi waume kwa wake na wanawake wengi zaidi. Lakini kwa namna ya pekee Luka anatuambia wanawake watatu anawataja ambao waliguswa na Yesu Kristo kwa karibu zaidi. Hawa ndio Maria Magdalene ambaye tunajua kwamba alitolewa wale pepo 7 na Yesu Kristo. Kwa hiyo mkumbuke na Yesu akasema alipenda zaidi. Naye mwingine basi huyu Joana ambaye alikuwa ni ndugu kule kwa Herode pamoja na Suzana, nao pia waliguswa na Yesu katika nguvu yake ya uponyaji. Tunaambiwa hawa basi waliacha yote, nao wakaandamana katika safari ile ya utume wa Yesu Kristo, lakini wao pia pamoja na mali zao walikuwa wakisaidia ule utume uweze kwenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapotafakari juu ya utume wa Yesu, ni utume wa kanisa, ni utume wetu sisi. Nasi katika maisha yetu tumezawadiwa imani, tumezawadiwa kuujua ujumbe wa Kristo kwa njia ya ubatizo na sakramenti ya kipaimara. Tumeamini, na hivi siku ya leo tunakumbushwa kwamba kazi yetu ni kutimiza pia kuungana na Yesu Kristo katika kutenda utume wake. Sasa Yesu basi anatutumia sisi, kwa sababu mnakumbuka katika Injili ya Mathayo sura ya 28, basi anawatuma wanafuasi wake. Anavyowatuma anawaambia, nendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivyo ni agizo la Kristo kushiriki huu utume wake ili kusudi kuendeleza ile kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Na basi wote waliojaliwa basi nguvu hii ya utume wanatenda kazi zile za Yesu Kristo. Anasema, maana tazama mimi nipo nanyi nyakati zote hata ukamilifu wa dahari. Anatenda nasi. Ndugu zangu, tunajua kwamba sio kitu rahisi kumfuata Yesu Kristo, kumwamini. Na ndio maana lile kundi la kwanza tunaliona ni kundi ambalo walimwamini, wakamfuata, wakakubali neno lake. Na hivyo basi sisi wabatizwa tupo ndani, tunapopata sakramenti ya kipaimara tunakuwa mashuhuda basi wa utume wa Yesu Kristo na habari hii njema. Na pamoja nayo basi yanaambatana yale ambayo tunayaona katika kanisa. Tunayoona katika kanisa, tunaona kwa namna ya pekee wapo ambao kwa karibu zaidi wamejitoa kwa kazi ya utume wa Yesu Kristo. Ndio hao basi watawa, mapadri na wengine wote kwa karibu basi wanafuata, ni kama wale mitume 12. Lakini wapo wengine kwa makundi makubwa pia waamini wanafuata wito mtakatifu wa ndoa. Na wapo wengine basi Kwa namna ya pekee wamejitoa maisha yao kujikatalia kwa ajili ya Kristo kama hawa wanawake. Maana yake watatolea mali zao, muda wao kwa ajili ya kazi ya Kristo. Lakini pia tunakwenda mbali basi katika kazi alizonazo mwanadamu, katika vile vipaji alivyozaliwa na zile karama alizojaliwa na Mwenyezi Mungu, basi sote tunashiriki. Paulo anasema kuujenga mwili wa Kristo, kanisa la Kristo tunatumikia. Tunaendeleza kazi ile ya ukombozi, kila mmoja kwa nafasi yake. Ndiyo basi mazao na matunda ya utume wa Kristo, utume wa kanisa, na katika nyakati zetu utume wetu pia. Lakini tunaona vile vile mwamko wa waumini siku hizi, wanaelewa vizuri kwamba sisi sote ni familia ya Mungu. Sisi sote tunashiriki katika imani moja, tunashiriki katika utume wa Kristo kwa namna tunavyoweza na tulivyojaliwa. Na ndio maana lugha ya kutoa zaka, kutoa shukrani, kutoa sadaka, kujitolea kwa kazi mbalimbali za uenezaji wa dini na kadhalika, hata nyinyi pia bado zina mchango mkubwa katika kazi ya uinjilishaji. Ni baraka, ni heri. Na vile vile kanisa linajivunia kwa sababu moyo wa sadaka unajionyesha katika waamini wake kwa nafasi zao mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni chanzo cha baraka. Tunajua pia kwamba lipo kundi lingine. Kundi lingine walimkataa Yesu na ujumbe wake, hawakumwamini, basi na habari yake njema na kadhalika. Wengine waliondoka. Wengine basi walifurahia kusikia, hawakuenda kufanya chochote. Makundi hayo bila shaka yapo miongoni mwetu. Yapo miongoni mwetu sisi wanadamu ambao kwa namna ya pekee kanisa linajaribu kufundisha habari njema, kutakatifuza malimwengu, lakini bado watu pia wanakataa kwa sababu basi wako bize na mambo yao. Sisi tunaendelea kuombea, lakini jitihada zetu basi kila mmoja ajue kwamba tumeitwa kushiriki utume wa Kristo. Mimi ni matunda ya utume wa Kristo, nikaamini, nikamfuata kwa vipaji na mahali nilipochagua, naendeleza ule utume wa Kristo. Na hivyo basi tujali hata nilivyosema kwamba mali zetu, muda wetu na kadhalika, kujitolea kwa ajili ya utume wa Kristo. Mimi nimependa kufurahia leo ushauri ambao anampa Paulo Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya 12. Anamwambia vizuri, pamoja na hayo yote ambayo ulionayo katika maisha, anamwambia wewe ni mtu wa Mungu, uyakimbie mambo yote ambayo yanakuweka mbali na Mungu, kwa sababu unajua kabisa kwamba Mungu ndiye mwisho wa yote kama ilivyo mwanzo wetu. Anatumia maneno makali, anasema duniani hatukuja na kitu, tutatoka na nini, na ni maneno ambayo kwa kweli ukiyasikiliza sio kitu rahisi sana. Lakini nimependa anavyomsisitizia, ukayafuate ya haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole, na zaidi piga vita vile vilivyo vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, na ndio basi thawabu kubwa. Kumbukeni maisha haya, pamoja na kuwa wafuasi kuitikia, tunahitaji pia kutoa ushuhuda wa maisha yetu. Na hiyo ndio sehemu ya pili katika ushauri huo wa Timotheo. Basi ni ushuhuda maisha yetu. Maanake tunavyoishi ndani mwetu, yawezekana nimeguswa na Mungu katika maisha yangu, nimeguswa katika baraka fulani. Kwa hiyo ukarimu, upendo na kadhalika, hasa ile kulitumainia lile ambalo wito wetu wa kuendea utakatifu ni katika matendo ya huruma kwa wenzetu, na ndiyo yanakuwa ushuhuda wa maisha yetu. Basi Mwenyezi Mungu atubariki na kututia nguvu, na tujifunze katika moyo wa Yesu, katika mapendo yake makuu na huruma, ili tushiriki vizuri kazi ya ukombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.